Nini yani nina.
Mpendwa mtazamaji wetu, kwa jina naitwa Grace Chwez, mimi ni afisa ustawi wa jamii. Nakukaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya YouTube ya Maternity Africa Kivulini Center. Karibu sana uweze kusubscribe. Tunamshukuru Mungu na hapa utaona tumekuwa tunafanya nini katika kuifikia jamii huko ilipo ili kuwapelekea elimu ya fistula na namna ya kuwafikia hawa wagonjwa wetu. Lakini kuna wale ambao wametandika msamba, wanaacha wazee
Kwa majina naitwa Zakia Waziri Njenga, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Kandaga na ni kamati ya huduma za jamii, ni katibu wao. Hali halisi ya huduma za afya kwa kijiji cha Kandaga sio nzuri. Yaani tunaweza tukasema ni 1% labda ndo tunayoipata ya huduma za afya. 99% hatuna huduma za afya kwa kijiji cha Kandaga. Wanakuwa hawana hata hizo gharama za kwenda huko kwenye mahospitali makubwa kwenda kujieleza. Wengine wanashindwa kujitokeza kwa kutokuelewa kuwa hili ni tatizo gani ninalo, na kuna wengine wanalo na wanalielewa, wanashindwa kujitokeza kwa sababu huduma hizo ziko mbali, na kuna wengine huduma hizi haziwafikii kabisa kwa kujua kabisa ajue hili ni tatizo gani ninalo. Lakini kwa somo walilopata leo, nadhani kama kutakuwa na mpango mzuri wa huduma hii, watu watajitokeza kwa wingi na mtaendelea kuwapata wagonjwa. Mimi wito wangu naona tujitokeze tu wengi na tuendelee kupata tiba ili kina mama tuwe na afya njema.
Na hii ni huduma tunaoifanya katika kuwafikia hawa wagonjwa wa fistula huko walipo kwenye jamii zao. Tafadhali fuatana nasi hapa mkoani Dodoma, wilaya ya Dodoma vijijini. Tunaposema uchungu wa muda mrefu ni kwa sababu yule mtoto anagandamiza kile kibofu. Hivi mama ukiwa mjamzito, si unaona unakojoa mara kwa mara? Mtoto anakuwa amegandamiza kile kibofu. Sasa inapofikia sasa anataka kutoka na kile kibofu kimegandamizwa, ina maana anazidi kukigandamiza. Kwa kile kibofu kama kamfuko, bana ni kama kamfuko kalaini. Sawa eh? Inatengeneza kovu maana amekaa pale muda mrefu. Baadaye ile kovu inatoboka au inapasuka.
Naitwa Halidi Rajabu Mtambo, ni Mwenyekiti wa kijiji cha Kandaga. Kuhusu changamoto tulizonazo za huduma ya afya hapa katika kijiji chetu, kwanza kabisa hatuna zahanati, iko mbali. Huduma hiyo inapatikana mbali, kwa kukosa kwetu ni zahanati. Jambo la pili, inafika mahali kutokana na umbali tulionao, hata wakina mama wajawazito wanafika mahali kujifungulia hata majumbani. Kutokana saa nyingine unakuta amepata hali hiyo, machungu yale amempata kwa muda fulani, unakuta tunashindwa kufika kwenye kituo kwa sababu tuko nyumbani. Tulikuwa na jitihada za kujenga zahanati, tukaenda wilayani. Mwenyekiti aliyonitangulia mimi alienda wilayani kule akapewa ramani. Baada ya kupewa ile ramani, akaambiwa ramani hii thamani yake ni shilingi milioni 100. Kwa hiyo sasa itabidi muende kule mkaongee na serikali ya kijiji ili mjue ni jinsi gani ya kufanya. Kweli walikuja hapa wakatueleza, lakini kutokana na hali ya kipindi kile ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo hilo zoezi hatukulifanya. Tulikuwa na mpango wa kuanza kufyatua tofali, ikawa tumekwama kutokana na hali ya hewa, ilikuwa njaa kidogo, mavuno yalikuwa ya shida, ikawa tumekwama. Na inafikia mahali hata hizi huduma za afya za mama na mtoto tunazipata hapo chini ya mti huo. Unakuta wanapimwa hadharani, saa nyingine mavumbi kama haya. Kwa hiyo kunakuta ni tabu tunapata. Shida kubwa ni hatuna zahanati. Swala la fistula kwa hapa kijijini bado takwimu zake hatujazipata, takwimu sahihi, kwa sababu wanaokuja toa huduma hapa hata hii ya mama na mtoto wakisaidiana na kuna wananchi tuliowateua kwa ajili ya kutoa hizo huduma za afya, bado kwa kweli kama ofisi hawajatupatia hizo huduma za fistula. Ndio maana hata huyu dokta ameniomba hizo takwimu, nikamwambia hebu anisubiri nimtafuta huyu mhudumu wa afya, ndio anakuja sasa hivi angalau atoe picha ya hali hiyo, lakini kwa kweli takwimu hizo hatuna.
Na katika huduma zetu tunapokuwa tunawafikia hawa wagonjwa wa fistula, tumekuwa tunapita kwenye zahanati na vituo vya afya, na wakati mwingine tuna changamoto tunazokabiliana nazo kule, lakini tunawashukuru watoa huduma, wauguzi na madaktari ambao kwa kweli wanatusaidia katika kuzichanganua au kukabiliana na changamoto hizi.
Kwa jina naitwa Andrea Mwani, ni katibu tawala wilaya ya Kondoa, na kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dr. Hamisi Kanachi nichukue nafasi hii kuwakaribisha au kukaribisha NGO ya Maternity Africa katika wilaya ya Kondoa. Ya Maternity Africa, kama ambavyo wamefika ofisini kwa ajili ya kujitambulisha, ni kwamba tunajihusisha na ufuatiliaji wa tiba ya fistula katika jamii yetu ya Kitanzania. Kwa maana sasa katika wilaya yetu ya Kondoa tunashukuru kwa uwepo wao, wamekuja kwa ajili ya kushughulika na swala zima la fistula katika jamii yetu ya wilaya ya Kondoa. Ninachofahamu ni kwamba hili tatizo ni kwamba lipo kama ambavyo lipo katika jamii ya Tanzania, lakini lipo ndani ya wilaya ya Kondoa. Kwa maana hiyo sasa uwepo wao utasaidia sana katika kuwasaidia wananchi wetu ndani ya wilaya ya Kondoa. Ninachotoa wito tu kwa wilaya, kwa wananchi wetu watambue kwamba tatizo la fistula ni kwamba linatibika, na kama linatibika, maana yake tutoe ushirikiano wa kuwatambua wagonjwa wa tatizo hili la fistula, na wakishatambulika basi waunganishe na watu wa Maternity Africa kwa ajili ya kupata tiba. Bahati nzuri kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri zote mbili, halmashauri ya wilaya ya Kondoa na halmashauri ya mji, kupitia kwa waganga wakuu tutawa introduce na tayari tumesha introduce kwa ajili ya kushirikiana nao, kwa sababu hawa watu ni kama wanatambulika katika jamii, na kama wanatambulika katika jamii, maana yake itakuwa rahisi zaidi kuwafikia na kupata huduma. Kwa hiyo wito tunaotoa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni kwamba wananchi wajitokeze kuhakikisha kwamba wale wote wenye tatizo la fistula basi wanapata msaada wa kimatibabu kupitia Maternity Africa.
Sana na tutawapa ushirikiano wa kutosha Maternity Africa ndani ya halmashauri ya wilaya au wilaya ya Kondoa kwa ujumla, ili wananchi wetu wa wilaya ya Kondoa waweze kupata tiba hii muhimu na ili waweze baada ya hapo waendelee kufanya shughuli zao za kujenga taifa. Nashukuru sana.